Taarifa kutokea kwa mwandishi ambaye anafuatilia stories nyingi za Afrika, Gharibu Mzinga, kupitia katika mtandao wake wa Twitter ameripoti taarifa ambayo imeibua headlines kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans pengine na wadau wa soka kutokea nyumbani Tanzania kwamba Tunisia wapo kwenye hatari ya kufungiwa kutokujihusisha na soka kwa muda kufuatia serikali kuingilia mambo ya kisoka. Sasa ikiwa hivyo, maana yake Young Africans Sports Club itaenda moja kwa moja hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika bila pingamizi lolote, na timu ya taifa ya Mali itaenda katika fainali za kombe la dunia. Tafsiri yake ni kwamba Djigui Diarra atakwenda kushiriki mashindano ya World Cup katika mwaka huu wa 2022 pale nchini Qatar. So kama inakwenda kuwa hivyo, maana yake Young Africans kutoka Tanzania wanakuwa wamepata nafasi ya moja kwa moja kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika bila pingamizi, na timu ya taifa ya Mali kwenda katika fainali za kombe la dunia. Kwa maana hiyo, ligi ya NBC Premier League itakuwa imetoa nafasi ya kutoa mchezaji mmoja ambaye anakwenda kushiriki fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar, kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa Gharib Mzinga ambaye amechapisha taarifa hiyo kupitia katika mtandao wake wa Twitter, then akaishare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So far so good, inaweza ikawa ni taarifa nzuri zaidi kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans. Kama inakwenda kutokea hivyo, tafsiri yake ni kwamba wananchi mchezo wao dhidi ya Club Africain ya Tunisia utakuwa hauna maana tena, yani kama FIFA watakuja kutoa maamuzi ya kuweza kuifungia kutokana na kile ambacho kinatajwa changamoto za masuala ya kuingilia katika serikali. Maana yake tunafahamu taifa la Zimbabwe na Kenya wamefungiwa pia na FIFA kutokana na sababu hizo hizo ambazo zimeonekana kujitokeza zaidi. Ni kama ilivyo yani kwenye masuala ya upepo so far. Upepo ni kama unabadilika. Wiki mbili zilizokuwa zimepita wananchi walikuwa hawana furaha by the way ya kutolewa kwenye CAF Champions League. Leo mnyama pia naye hana furaha kukosa nafasi ya kuongoza ligi. Hii ndio football, hakuna anayecheka na anayelia kila siku. Maana yake kuna nyakati mtu atafurahia na kuna muda mtu ataumia zaidi na zaidi. So hiyo ni taarifa kubwa zaidi kutokea Afrika katika mazingira ambayo yanaonekana hivyo. So wana Yanga inabidi mzidishe dua na maombi katika hili, ikiwezekana muweke kongamano kabisa pale Tanganyika Packers ili mambo yakae sawa zaidi. Tunisia kama wakiliwa kichwa, maana yake mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa Young Africans katika kila ambacho kipo zaidi. So wakati tuendelea kufuatilia details zaidi kwa ajili ya kuwasiliana na watu mbalimbali kutokea Tunisia, hii ndio update kubwa zaidi ambayo inaizungumzia taifa la Tunisia na FIFA katika mazingira ya wazi kwa wale ambao wanatizama Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube na kwenye Instagram account yangu.